Yes, ni matumaini yangu buheri afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas Junior, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tuzungumze kubwa zaidi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Yanga kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Dakika 90 zitakuja na majibu, lakini kupitia Data Sports mengi pia ulipata kuyasikia kutoka kwa wachambuzi kadha wa kadha, tulizungumza nao, lakini akiwemo Godlisten MURO. Mengi tumezungumza kuelekea kwenye huu mchezo. Tulizungumza aina ya vikosi vitakavyotumika, tulizungumza pia ugumu wa mchezo wenyewe, lakini tulikwenda pia kuzungumza nyota hatari wa kuchungwa kuelekea kwenye huo mchezo na mchezo kwa ujumla utakuwaje. Lakini leo tunakuja kukupa kitu tofauti. Tunakuja kukupa kitu ambacho huenda hukitarajia kukipata kitu hiko, lakini kupitia Data Sports unakwenda kukipata, na Godlisten MURO ndio mtu ambaye nataka tuambie kwa undani zaidi, mwanamichezo mwenzetu. Karibu. Lakini kabla sijazungumza na Godlisten MURO, wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Naam. Bwana, niko salama Cisco, kwa uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu ninapumua vizuri bure kabisa, silipii hata shilingi 10.
Ndio. Ndio.
Basi namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Naam.
Bwana Godlisten MURO, mengi tulikuwa tunazungumza kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Zote hizo zinakwenda kukutana Novemba 5.
Naam.
Zimesalia niseme kama nyakati kadhaa za mchana na usiku tunakwenda kushuhudia mchezo wenyewe.
Yeah, nafikiri ni siku moja.
Yes, Godlisten MURO, mengi tumezungumza, lakini wakati huu bwana, nataka tukazungumze vitu tofauti kabisa ambavyo watu wamevisikia kutoka hapa Data Sports na huenda pia sehemu nyingine nje ya Data Sports.
Yes.
Kikubwa Godlisten MURO, mimi nataka tukaangalie hizi timu mbili jinsi ambavyo zinaruhusu mabao, lakini jinsi ambavyo zenyewe zinatengeneza mabao kutoka kwenye ligi kuanzia mchezo wa kwanza mpaka sasa zinapokwenda kukutana. Godlisten MURO, huenda ikawa kitu kigeni sana, lakini ndio namna nzuri hii ya kwenda kutazama. Hizi zinaitwa small small details.
Na
Wanafungwaje hawa na wao wanashindaje hawa? Godlisten MURO, kwanza uko tayari kwa hiki ambacho nakwambia?
ya, niko tayari na Cisco.
Ndio.
Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, Biblia ni moja ya kitabu kitakatifu na si Mkristo tu anayekisoma, hata dini zingine, Muislamu, Mpagani, Budha anaweza akakisoma.
Ndio. Ndio.
Kwenye uumbaji wa dunia pale, ukiangalia zile sentensi za kila siku ambao uumbaji ulikuwa unafanyika, kati ya zile siku 6 kuna sehemu anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza.
Ndio.
Sasa sisi tumeisubiria tu, tunasubiri tu ikawa asubuhi, ikawa jioni ya siku moja tu ambayo ni ya Jumamosi.
Okay.
That means Jumapili ndio tunaweza tukasema ile bidhaa inafunguliwa kwenye makaratasi yake.
Ndio.
Bidhaa ambayo imekuwa ikizalishwa na kiwanda, kiwanda chenyewe ni NBC Premier League, ambacho kiwanda kutokana na bidhaa inazozalisha kimefanikiwa kushika nafasi ya 5 kati ya viwanda bora Afrika vinavyozalisha bidhaa nzuri kwa mujibu wa IFFHS.
Okay. Ndio.
Lakini kiwanda hichi kimeshika nafasi ya 6 kwa mujibu wa zile ranks zinazotoka CAF kulingana na ushiriki wa vilabu vyao katika mashindano mbalimbali barani Afrika.
Ndio.
Hivyo Cisco, mimi niko tayari. Niko tayari.
Okay. Sawa, Godlisten MURO, nataka tuanze na wenyeji wa huu mchezo. Hapa tunazungumza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nataka utuambie klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba toka mwanzo wa ligi mpaka sasa, jinsi ambavyo wametengeneza nafasi zao na kuzitumia kuwa mabao. Wamefunga mabao 16, lakini wenyewe wameruhusu mabao 5.
Yes. Yeah.
Kwa namna gani pia wameruhusu hayo mabao 5? Ni mabao ya aina gani ambayo wao wanafungwa katika dakika 90 na zile za nyongeza ambazo waamuzi huwa wanazionyesha kwenye mchezo husika, lakini namna gani pia wao wanawafunga wapinzani wao kwenye dakika 90 na hizo za nyongeza?
Yes, kama ambavyo tumekuwa tukifahamu ndani ya Data Sports na title ilivyo, tunahitaji unapokuja kuzungumza walau uzungumze vitu ambavyo vina proof ama unaweza kusema vina uthibitisho, viko verified.
Oh, yes. Ndio.
Whether utazungumza habari ya takwimu na numbers, whether utazungumza sayansi ya football inazungumza kitu gani, historia zimehifadhiwa kwa utashi na zimekamilika kwa kiasi gani, utazungumza jiografia nzima, mathematics ya football na namba zake zinavyozungumza.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu Data Sports tunapaswa kuingia maabara, tufanye experiment, majibu yatoke, yatoke basi yana uhakika 100%.
Yes.
Na hapa siku nyingi zilizopita na kadri ambavyo tunaendelea, tumekuwa ni wafuasi pia wa kuzungumza namba zinavyozungumza ndani ya uwanja, lakini nikaona leo si vibaya tukaigusa zaidi sayansi ya mpira inavyo work out katika ule mstatili wa nyasi ambazo zinasuguliwa mara kwa mara timu zinapokutana ndani ya ligi kuu.
Ndio. Yes. Yes.
Na hapa sayansi hii ikatupeleka moja kwa moja kutazama si tu mabao 16 Simba imeyafunga imeruhusu matano, si tu mabao 20 Young Africans imeyafunga imeruhusu manne, lakini je, hizi timu zilifunga mabao ya ufanano upi, ya mtindo gani?
Yes.
Maanake style of scoring. Lakini hizi timu ziliruhusu mabao kwa mtindo upi?
Yeah.
Maanake ile style of conceding, sio? Kwa hapa ndipo ambapo tutaenda kuziangalia kwa undani zaidi, kwa sababu hapa tutajaribu kumweleza mwananchi shabiki wa Young Africans, mwana Msimbazi ama mnyama shabiki wa Simba Sports kwamba aina hii ya mabao timu yako ina asilimia kadhaa ya kuwa inayafunga.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama yatapatikana bao kupitia timu yako, huenda ikawa inatokana na mtindo huu.
Yes.
Similarly, timu yako ina concede mabao ya aina fulani, hivyo kama timu yako itafungwa bao lolote kwenye mchezo, huenda ukawa unacheza ndani ya haka kamraba haka ka square ambacho ni ka kisanduku ambacho timu yako imejishikiza pale kwenye aina mabao inayofunga ama inayofungwa. Hivyo ni kitu ambacho tumepaswa kumletea mtazamaji wetu.
Okay.
So specifically Cisco umeamua kuanza na upande wa mwenyeji ambaye huyu ndo anaumiliki uwanja wa Mkapa mpaka sasa.
Ndio. Yes, wenyeji wa mchezo. Yeah. Ndio.
That means ikitokea ameshinda mchezo, story kubwa mpaka dabi inayofuatia itakuwa yeye anazungumzwa kama kijogoo kwenye mchezo.
So dakta.
Na vivyo hivyo akipoteza atakuwa amepoteza na umiliki wake kama mwenyeji vile vile.
Yeah.
So it's better kuanza na Simba Sports, nickname yao wekundu wa Msimbazi ama mnyama.
Yeah.
Nafikiri Simba Sports so far rekodi ziko sahihi kwenye msimamo, wanakamata nafasi ya pili, mabao 16 players wao ambao wamesajiliwa msimu huu wamefanikiwa kuyaweka kimiani, wakati wao wakiwa wameruhusu wavu wao kuguswa mara 5.
Ndio. So dakta.
Kwa maana nyingine wameutoa mpira kwenye neti zao kurudi kuanzisha tena katikati ya uwanja takribani mara 5.
Yes.
Sasa tukianza na aina ya mabao ambayo Simba Sports imefanikiwa kuyafunga kwa msimu huu, ndani ya mgawanyiko wa mabao haya 16, Cisco, huwezi amini Cisco, mabao 14 kati ya 16 Simba Sports Club imeyafunga ndani ya boksi.
Yeah. Ndio.
Naposema ndani ya boksi kwa mtazamaji wa Data Sports, ndani ya boksi maana yake ni kwenye lile sanduku la yadi 18 la wapinzani wao.
Okay. Kwenye eneo la wapinzani. La eneo la wapinzani wao. Okay.
Yadi 18, kumbuka yadi ni vile vipimo vilikuwa vinatumika enzi za kikoloni, metric units, imperial units wanasema, ambao kwa sasa tunaenda kwenye meters. Na kufikiri yadi ni ndogo kidogo kuliko mita, kwa sababu ukiongea yadi 18 ni kama mita 16, na kwa hiyo tunaitumiaga ile 18 kwa vipimo vya kizamani. Kwa hiyo tunaongelea ni mabao ambayo yamefungwa ndani ya boksi la yadi 18 ama kwenye yadi 6, kwa sababu ndani ya boksi, kumbuka lile boksi kubwa la yadi 18 kuna kimstatili kidogo cha yadi 6.
Ndio.
Kwa whether ni ndani ya kile kiboksi kidogo ama boksi kubwa, lakini yote yamefungwa ndani ya hilo boksi.
Okay.
That means mabao 14 Simba imefanikiwa kuyafunga hapo. Na huwezi amini, Jean Oto Baleke ambaye ndio mfungaji bora akilingana na Aziz Ki, mpinzani wake siku ya Jumapili. Jean Oto Baleke Mchezaji wa TP Englebert Mazembe akiwa kwa mkopo Simba Sports, yeye ana mabao 6, lakini miongoni mwa mabao 14 ambayo Simba imeyafunga ndani ya 18, I mean ndani ya box ya 18, yeye ameshatia kimiani chuma 5.
Ndio.
That means ndiyo mchezaji ambaye ana rate nzuri ya kufunga ndani ya boxi kutokea Simba Sports kwa mujibu wa mabao 14 yaliyofungwa ndani ya box. Na hayo mabao 14 ambayo Simba Sports wamefunga ndani ya box, Cisco, tume include set pieces, tume include mipira ya kutenga ndani ya hayo mabao 14.
Ndio. Okay.
Mipira ya kutenga tunachomoa kama kisabati ndani ya hayo mabao 14 ambayo ni mipira ya kutenga. Kumbuka mipira ya kutenga tunazungumza foul kwa maana free kicks, tunazungumza kona, tunazungumza mpira wa kurusha, tunazungumza penalty.
Yes. Ndio. Penalty, yeah.
Sasa hayo mabao mawili ambayo ni ya mipira ya kutenga ndani ya 18 tunaongelea pigo kubwa. Hilo ndio pigo kubwa, ambapo pigo kubwa kwenye mpira wa miguu ni penalty, ambapo ni penalty ya Saido Ntibazonkiza, mchezo wao dhidi ya nani?
Ni penalty, yes. Ndio.
Kama unakumbuka ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Lakini pia utakumbuka Jean Oto Baleke dhidi ya Coastal Union pia alifunga kwa mkwaju wa penalty.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tukiziongeza penalty maana tumegusa mpaka kwenye pati ya set pieces, mipira ya kutenga ambayo Simba Sports wamefunga msimu huu ni hizo penalty mbili ndani ya mabao 14 yaliyofungwa ndani ya box.
Okay.
Lakini ni mabao mawili tu kati ya 16 ambao Simba Sports Club imeyafunga nje ya box.
18.
Hapo tunagusa bao la Jean Oto Baleke mechi dhidi ya Ihefu, mechi ya mwisho kabla ya hii dabi.
Ndio.
Lakini utagusa bao la Saido Ntibazonkiza mechi dhidi ya Singida Big Stars, Singida Big Stars akiwa nyumbani. Kama unakumbuka vizuri, bao la kwanza kabisa la mapema alifunga Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, wao wanamuita the Lion ama Simba, na anaichezea Simba.
Ntibazonkiza, yes. Simba.
Kwa hiyo hayo ndio mabao mawili ambayo Simba wameyafunga katika mgawanyo wake, 14 ndani ya boksi, penalty mbili zikiwa ndani ya hayo 14, mawili nje ya boksi.
Ndio. Okay.
Sasa tunakwenda mabao ambayo Simba imeruhusu, aina ya mabao, style of scoring, style of conceding ambayo wao wameruhusu.
Ndio.
Sheria namba 10 ya mpira wa miguu Cisco inaongelea namna ya ufungaji wa mabao, inaitwa method of scoring. Ukitaja zile IFAB laws, maanake sheria 17 zinazotengenezwa na ile bodi inaitwa International Football Association Board, IFAB, ambao hiyo kwa mujibu wa rekodi zilizopo inaundwa na watu 8 tu, hiyo bodi ya kutengeneza sheria. Watu 4 wanatoka umoja wa nchi zile za Kiingereza, United Kingdom, Scotland, Northern Ireland, Wales na England.
Okay.
Alafu watu 4 wengine ndio huwa FIFA inawachomoa maeneo mengine. Kwa hawa watu 8 hao walituambia namba 10 katika zile sheria 17 ni method of scoring.
Ndio.
Kwa hata timu zilizocheza na Simba ziliscore mabao. Japo kwenye method of scoring wanaelezea goli litafungwa pale ambapo Roman 1 kipengele cha kwanza, mpira utavuka mstari wa goli. Sio popote tu, kwa sababu mpira ukivuka mstari wa goli, mstari wa goli unajua unaenda paka kwenye kona, inaweza ikawa kona, inaweza ikawa goal kick, lakini ndani ya frame ya goli.
Yes. Yeah.
Sasa Simba imeconcede mabao yapi kati ya hayo matano? Kama unakumbuka vizuri, tulikubaliana kwamba michezo 6 iliyopita Simba imeruhusu bao katika kila mchezo, including zile za kina Ahly, za kina Power Dynamos na pamoja na za ligi.
Ndio. Yeah.
Sasa kati ya hayo mabao matano ambayo Simba imefungwa, unajua mabao 4 imefungwa pia ndani ya box.
Okay.
Kama ambavyo wao wamefunga mabao 14 kati ya 16 kwenye box la mpinzani ndani, na wao mabao 4 yamefungwa pia ndani ya box lao.
Mabao 4.
Mabao 4. Mojawapo kama unakumbuka vizuri ni mechi dhidi ya Ihefu. Ismail Mgunda alipiga bao akiwa ndani ya box baada ya golikipa Ali Salum kupunch.
Yeah. Ndani ya box.
Singida Big Stars alifungwa 2-1 na Simba Sports. Moja ya mabao yaliyofungwa na Singida Big Stars la Deus Kaseke alitap in, aligusa mpira ndani ya box. Ni mabao mawili pia ambayo Simba iliconcede kutoka kwa Mtibwa Sugar mechi yao ya kwanza kabisa ya ligi ya Simba.
Ndio.
Walikuwa Manungu kwenu huko Morogoro, mji wako huo Cisco, nyumbani kabisa.
Morogoro huko nyumbani, yes.
Simba waliruhusu mabao ndani ya boksi, lakini ni matokeo ya negative transition.
Ndio.
Wakiwa wameupoteza mpira wao, umenaswa na Mtibwa, wamefanya movement ya kwanza walifungwa, movement ilinaswa kwa Chefondo Malone karibia na boksi la Simba, pasi moja kuja kwa Mateo Anthony akascore.
Yeah.
Lakini nyingine Mateo Anthony alitoka na mpira katikati ya uwanja akimzidi spidi Shabalala, akaingia ndani ya boksi akachagua kwa kufunga. Kwa hiyo Simba pia wapaswa kuwa makini na mashambulizi yatakayokuwa yanatengenezwa ndani ya boksi, kwa kuwa kati ya mabao matano Tayari wamekwisha kuruhusu mabao takriban 4 katika eneo hilo.
Ndani ya box. Okay.
Lakini ni bao moja tu Sisco, Simba wamefungwa nje ya box.
Nje ya box.
Na bao hilo sio tu outside the box, sio tu nje ya box, lakini ni bao la set piece. Kwa maana ni bao la mpira wa kutengwa.
Okay. Mpira wa kutenga, yes.
Mechi ambayo Simba alishinda 3-1 dhidi ya Prisons pale Sokoine, Edwin Balua left footer, guu la kushoto, winga wa Prisons ama kiungo wa Prisons, alifunga foul dhidi ya Ali Salim ambaye alifunga hapa anapotagia njiwa, hapa ambapo Buibui anatengeneza spider web yake.
Tagiwa njiwa huo.
Kwa hiyo hayo ndiyo mabao matano ambayo Simba wameruhusu, manne yakiwa ni ndani ya boksi, moja mawili yakiwa ni yanatokana na ile transition, player amekimbia distance ndefu mpaka amewafikia ndani ya boksi akafunga bao, lakini moja tu ambalo wamefungwa nje ya boksi, hasa kwa mpira wa free kick. Sasa inakuwa ni kazi kwa benchi la ufundi la Simba Sports kutazama namna ambavyo wanaweza kukabiliana na wapinzani wao wa jadi, derby members wao, derby mates wao, kuhusiana na aina ya mabao ambao wameconcede.
Ndio. Ndio.
Je, wapinzani wao pia wanaweza kuwa wanatengeneza mabao ya aina hiyo Sisco?
Wanaweza kufunga mabao hayo? Ndio.
Naam.
Ni Godlisten Muro huyo, na umepata kusikia mengi kutoka kwake, na tumeanza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Wanyika, wengi pia hupenda kuwaita hivyo. Umepata kuelewa jinsi ambavyo Simba wanafunga mabao yao, mabao 14 kati ya 16 ambayo wamefunga, wameyafunga akiwa katika eneo la 18 la wapinzani wao ambao wanakutana nao. Tafsiri yake, ukimruhusu mnyama aingie kwenye eneo lako la 18, kuna uwezekano wa asilimia takriban 90 za kukuadhibu, kwa maana hapo ndipo wanaonyesha makali yao. Lakini na wao pia wameonyesha udhaifu pindi tu timu pinzani inapoingia kwenye eneo lao, wanapoteza kabisa balance ya kukaba na wanafungwa kwa asilimia kubwa pindi wapinzani wanapoingia kwenye kisanduku chao, kwenye eneo lao la 18. Godlisten Muro huyo ametuambia kwa uzuri kweli kweli. Kwa hiyo naamini pia umepata kitu kikubwa na umepata kukielewa. Yes, Godlisten Muro, mimi wakati huu bwana, nataka pia tukatazame wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni Young Africans wanakwenda kukutana nao kwenye huo mchezo.
Naam.
Nataka utuambie Yanga na wao shughuli yao iko vipi kwenye kupachika mabao? Ni aina gani ya mabao ambayo wao huwa wanawafunga wapinzani, na wao pia ni aina gani ya mabao ambayo wanafungwa na wapinzani wanaokutana nao? Kwako Godlisten Muro.
Asante sana Sisco. Kwa mara nyingine nafikiri tutazame sasa mwenyeji, amini mgeni wa mchezo huu ambaye yeye atasafiri kutoka huko alipoweka kambi yake kama timu mwenyeji, atasubiri kupewa zile kadi ya mwaliko na kupangiwa idadi ya wageni waalikwa watakaohitajika kutoka katika upande wake.
Ya, mgeni, yes. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Hapa tunamgusa kinara kwenye ligi kuu Young Africans, michezo 7, point takriban 18, japo akiwa na mchezo mmoja zaidi ya nafasi ya pili Simba Sports ambao ndio mpinzani wake kwenye mchezo wa dabi.
Ndio.
Sasa Young Africans so far imekuwa best kwenye vitu vyote katika ligi kuu msimu huu. Kasoro kitu kimoja tu ni kwamba ni moja kati ya timu ambazo zimeshafungwa kwenye mchezo walau mmoja, mchezo wao dhidi ya IHF. Yaani kwa maana idadi ya mabao, wao ndio mabao 20, anayemfuatia ni Simba Sports pamoja na Azam FC, wote wana mabao 16. Although Azam tayari ana michezo miwili zaidi ya Simba, ana mchezo mmoja zaidi ya Yanga.
Ndio.
Kwa maana Azam ana 18, ana michezo 8, Yanga 7, Simba 6. Lakini Young Africans pia ndiyo kigogo kwenye hali ya kujilinda. Pamoja na michezo mingi yeye zaidi ya Simba, ana 7, Simba ana michezo 6, bado Young Africans ndiyo kigogo kwenye swala la kujihami, kwenye swala la kutengeneza ngome, ngome kongwe.
Ndio.
Nafikiri ameruhusu mabao 4 tu.
Okay.
Sasa takriban mabao 20 ambayo ameyafunga, wastani wa takriban mabao 2.8 katika kila mchezo. Bado tutaangalia pia mtindo ama style ya namna ambavyo Young Africans ameweka mabao kibindoni, ama namna ambavyo Young Africans amewarudisha wapinzani wake katika eneo la kuanzia mpira katikati ya uwanja kuanza tena.
Yes. Ndio.
Maanake ameshawarudisha wapinzani wake mara 20 kuanza tena mchezo.
20, yes.
Hiyo inasema start and restart of the game, sheria namba 6 katika zile sheria 17 za IFAB. Sasa by the way, hajapishana na Simba kwenye mabao aliyofunga ndani ya box.
Okay.
Wakati Simba mabao 14 kati ya 16 akaweka ndani ya boksi, similarly Young Africans mabao 14 kati ya 20 amefunga ndani ya boksi.
Ndani ya box, ndio.
Na imagine kati ya hao mabao kinara wao wa mabao, si ndio? Unamwongea Stephane Aziz Ki, mguu wake dominant, mguu wake strong, ambao tunasema ndo mguu imara, si wa kushoto.
Yes. Wa kushoto, yeah.
Kati ya mabao 6 aliyofunga Azizi, unajua mabao mawili ndani ya boksi amepresi kwa mguu wa kulia.
Okay.
Nafikiri ilikuwa ni mechi dhidi ya KMC kama sio JKT, lakini mechi dhidi ya Geita Gold kule Kirumba alifunga bao kwa kupresi na right foot, mguu wake wa kulia, si ndio?
Ndio. Wa kulia, yeah.
Sasa 14 ambao ameweka ndani ya boksi wapo kina Maxi wamefunga ndani ya boksi, Pacome Zouzoua amefunga ndani ya boksi, Hafizi Wonta Konkoni amefunga ndani ya boksi, si ndio?
Pacome Zouzoua. Yes.
Mudathiri ya haya mechi dhidi ya Namungo, mechi ambayo ilikuwa ni nightmare, mojawapo kati ya njozi nzito, akiamini kwamba ile dozi ya 5-5 ingeendelea, lakini mpaka tunaenda jioni jua linashuka, mechi ilikuwa dume.
Ndio.
Namungo aliweka ngumu, pasi ya Aziz Ki one of the best katikati ya miguu ya defender Tobo, mpira unakwenda kwenye goal line, Yao Kouassi Attohoula ana pull back, Mudathiri ana tap in, Yanga anapata bao moja. Kwa hiyo Mudathiri naye ni mojawapo kati ya watu ambao wameshapiga vyuma kati ya vile vyuma 20 vya Young Africans ndani ya box. Kwa hiyo wana mabao 14 ndani ya box, si ndio?
Ndio. Okay.
Lakini kwenye 20 si anabaki 6.
Mabao 6, ndio.
Mgawanyo sasa wa mabao 6, wana mabao mawili ya free kick, si ndio?
Okay.
Tumemtaja Aziz Ki ambao ametap in kwa mguu wa kulia ndani ya box kati ya mabao 14.
Ndio.
Lakini haya 6 mengine ya nje ya box bado Mwamba anahusika. Mwamba kutoka Ouagadougou, mji mkuu wa Burkinabe ama Burkina Faso, si ndio?
Burkina Faso. Yeah.
Ehe, nyumbani kwa kina Traore, si ndio?
Yes.
Na kadhalika. Sasa huyu bwana katika hayo mabao 6 ya nje ya box sasa. Kuna mabao nje ya box yanafungwa katika open play, katika open move. Timu inatengeneza bao, pasi zimepigwa, mpira umekwenda pembeni, umerudishwa nje, labda Mwamba kakutana nao, kachapa ndani, si ndio?
Yeah, yes.
Labda Mwamba aliwatoka watu wawili, kacheza wantu, kawekewa kwenye njia, kakaribia box, kaona pale mbali ukuta umebana, mimi najaribu kutokea nje. Hizo tunasema ni long distance attempts, si ndio?
Ndio.
Sasa huyu bwana katika hayo 6 ameweza kuscore mabao mawili kwa free kicks.
Okay.
Moja dhidi ya JKT Tanzania ambao alifungua mabao siku hiyo kati ya yale matano, ikiwa kipindi cha kwanza kinaelekea mwisho, lakini bao dhidi ya Azam FC dhidi ya goalkeeper Idrisu Abdullah kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni mawili ya nje ya box ambayo Azizi amefunga kwa mipira ya kutenga, kwa maana ile type ya set pieces. So far yanabakia mabao manne ambayo pia yamefungwa nje ya boxi, lakini sio katika mipira ya kutenga. Hapa tunagusa move za kawaida ikiwemo Aziz Ki mwenyewe dhidi ya Azam.
Yes.
Baada ya Azam kuna madhambi yalifanyika, Yanga alifanyiwa madhambi, Arajiga mwamuzi akapeta. Azam akafanyiwa madhambi, mwamuzi akapeta. Yanga ikawa faida kwao. Azizi alimchungulia golikipa Idrisu Abdullah kutoka Ghana nje ya boksi. Max amewafunga Singida Big Stars pia goli lingine, si ndio?
Ndio.
La nje ya boksi.
Okay.
Mudathiri haya huyo huyo katika sherehe ya mabao matano dhidi ya KMC pia alifunga nje ya boksi.
Nje ya box.
Kwa huo ni mgawanyo wa namna ambazo tunaweza tukaziita ni style of scoring and style of conceding, namna ambavyo timu ziliruhusu na namna ambavyo timu zilifunga mabao yao katika hii michezo tu ya ligi kuu. Sijagusa habari ya Champions League, sijagusa habari ya hatua za awali, sijagusa habari ya AFL kwa Simba, nimegusa tu kwa ligi kuu ambao takribani 16 kwa Simba, matano ameruhusu inakuwa 21, Yanga 20 ya kufunga, manne ameruhusu inakuwa 24.
Ndio. Manne ya kuruhusu, yes.
Kwa sasa 24 jumlisha 21 kwa ujumla mabao waliofunga na kuruhusu, timu hizi zimeshahusika kwenye mabao takriban 45 na mabao ambayo yamefungwa ndani ya boksi almost ni mabao karibia 20.
Ndio.
Sasa Yanga pia wana mabao ambao wameruhusu kati ya hao manne. Ndo haraka haraka sasa, kwa mujibu wa muda wetu, utagusa mabao ambayo Young Africans wameruhusu.
Yes.
Mawili kati ya hao manne wameruhusu ndani ya boksi, si ndio?
Okay.
Kama unakumbuka vizuri, wakiwa wameruhusu kule kwa Ihefu yote mawili, kwa sababu lile la Chazi Lamfia, pamoja na Leni Kisu, yote waliruhusu ndani ya box.
Ndio. Ndani ya box.
Bila kusahau kuna mabao ambayo wameruhusu nje ya box ikiwemo la Azam FC kama unakumbuka vizuri, ambao alikat unamwongelea winga Jibril Sila ambao alikati akatoka pembeni akaenda, alitokea pembeni kulia akaenda ndani akafunga nje ya boksi.
Yeah. Jibril Sila. Yeah. Ndio.
Lakini vile vile bao la penalty ambayo ilitengwa ikifungwa na Prince Dube baada ya Jibril Sila huyo huyo kufanyiwa mazambi na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa kati ya mabao waliofungwa ndani ya boksi, ukitoa penalty mawili ni yale ya Ihefu, kwa ukijumlisha na penalty kwa sababu iko ndani ya boksi, unaweza ukasema Young Africans wameruhusu mabao matatu ndani ya boksi, ni bao moja tu wameruhusu nje ya boksi.
Okay.
Hivyo tunaweza tukasema aina ya mabao timu zote mbili imeyafunga na kuruhusu katika michezo yao kabla ya dabi, ndivyo ambavyo taswira inajionyesha Bwana Sisco.
Ndio.
Naam.
Godlisten MURO ameelezea kwa undani kweli kweli. Alianzia katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wenyeji wa mchezo wa dabi ya Kariakoo Novemba 5, sio mbali na sisi, si milima, sisi ni people. Tutakutana Benjamin William Mkapa kushuhudia kipute. Lakini umepata pia vya ziada, klabu ya Yanga wao ni wazuri sana wanapoingia kwenye boksi watakuweka, lakini pia inatakiwa usicheze sana faulo nje ya eneo lako la 18. Miongoni mwa mabao ambao Yanga wamefunga inaonyesha kwamba mawili yametokana na faulo, yani mpira ya kutenga, mipira iliyokufa kwa lugha nyepesi ambayo tumezoea hivyo. Ukifanya pia makosa madogo madogo nje ya eneo lako la 18, Yanga ni rahisi pia kukuadhibu na kuleta maumivu katika timu yako. Mengi pia umepata kuyasikia, mabao manne Yanga waliofungwa, mawili waliruhusu akiwa ndani ya boksi, nje ya boksi goli moja, lakini ukijumlisha na penalty ambayo na yenyewe inajumlisha ndani ya boksi, basi mabao matatu Yanga wameruhusu akiwa ndani ya boksi lao. Timu zote mbili, aina ya kutafuta mabao na aina ya mabao wanaruhusu ni kama yanashabiana shabiana hivi. Godlisten MURO.
Naam, naam, naam.
Kwa kumalizia MURO, nataka sasa utuambie makocha timu zote mbili, kocha wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya Robertinho, lakini pia kocha wa Yanga Miguel Gamondi, wana homework gani kuelekea kwenye dabi hii ya Kariakoo ambayo kila mwanachama wa hizi timu na shabiki wa hizi timu macho yote mbili macho yote mawili kwenye hiyo dabi, na ya Rabi ya Rabi, roho yangu mimi tusifungwe.
Naam. Very sure. Naam. Ni kweli, maanake mshindi wa mechi hiyo tunaweza kusema ndo atakuwa na limiliki jiji mpaka hapo dabi nyingine itakapotangazwa, kwa maana haina tofauti na ile Derby della Madonnina, dabi kati ya Internazionale Milano Nerazzurri dhidi ya Associazione Calcio Milano, kwa maana AC Milan.
Okay. Ndio. Yes.
Wao huwa dabi yao wanasema mshindi wa mechi husika huwa anakuwa anamiliki sanamu ambalo linakaa kwenye jengo refu kuliko yote katika jiji la Milan, ambao ni sanamu la Bikira Mariamu.
Ndio. Ndio.
Kwa watu wenye imani ya dini ya Kikristo wanamtambua vema Bikira Mariamu kama mama wa mkombozi ama mwokozi Yesu Kristo.
Yes. Yeah.
That means ndiyo maana inaitwa Derby della Madonnina. Madonnina ni Bikira Mariamu hasa kwa lugha za Kilatini. Kwa hiyo Derby della Madonnina, mshindi wa AC Milan na Inter Milan huwa anasadikika kwamba anayeshinda yeye ndo mmiliki wa lile sanamu, na lile huwa linabadilishwa badilishwa Sisco, kutoka jengo moja mpaka jingine, ili liendelee kubakia kwenye kinara katika mji wa Milan siku zote.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo leo likijengwa gorofa la Roshan 60, floor 60, ikitokea likajengwa gorofa lenye floor 70, lile sanamu litawekwa kule kwenye gorofa lenye Roshan 70, kwa maana liendelee kubakia kilele. Sasa kama Derby della Madonnina ni katika kumiliki sanamu la Bikira Mariamu, basi dabi ya Kariakoo ni katika kumiliki jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kuelekea hapo Sisco, kila mtu akiutaka umiliki na ufalme wa jiji la Dar es Salaam kwa aina ya mabao ambayo tumeyataja, kwa aina ya namna ambavyo timu zimeruhusu mabao na timu zimefunga mabao, nafikiri it's obvious benchi la ufundi kwa timu ambazo zimekamilika laanza watu 10, 13 na kuendelea. Kuna watu wengi, kuna match performance analyst anaangalia namna mnavyocheza kama timu. Huyo ni msaidizi pia wa kocha, anamsaidia kwenye fakti za ndani ya benchi la ufundi.
Yes.
Kuna video analyst, mtaalamu wa kusoma marudio ya television, marudio ya mikanda ya video ya mechi baada ya mechi. Hawa ndio Wanapaswa kumpelekea mwalimu Robertinho, mwalimu Miguel Gamondi, ambao watatengeneza dabi yao, dabi de South America.
Ndio.
Huyu ni Mbrazil, huyu ni Argentina, dabi kubwa katika bara la Amerika ya Kusini kwa maana ya ngazi ya timu za taifa.
Yes. Timu za taifa, yes.
Unaongelea Seleção kwa maana ya Brazil dhidi ya Albiceleste Argentina.
Ndio.
Hawa makocha watapaswa kupokea ripoti ya aina hii. Sisi tumeichimba kama wachambuzi, tumeichimba kama wadau na wapenzi wa michezo, lakini kwenye technical staffs wana vitu ambavyo tayari ndani ya wiki hii nzima wanavifanyia kazi kuona kwa nini tumeruhusu mabao kadhaa ndani ya boksi letu.
Ndio.
Je, ni viungo wafanyi kazi yao kwa ufasaha mpaka defense inafikiwa? Kwa nini tuna uwezo wa kufunga mabao mengi sana ndani ya box wakati idadi ya mabao ambayo tumefunga nje ya box labda ni machache? Ikitokea timu inafanya low block, inakabia chini, tutaifunguaje?
Okay.
Tutaifungaje kama tunafunga mabao machache nje ya box? Ikitokea pia unakutana na timu kama Young Africans, wewe ni Simba, unazuiaje? Umepanga mechanism gani ya kuzuia free kicks bora kama alizokuwa nazo Clatous Chota, Aziz Ki. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo makocha wanavifanyia examination, wanafanya observation yao, wanakuja na majibu. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunategemea kutoka kwenye maabara zao watuonyeshe.
Ndio.
Je, wataendelea kumaintain style yao ya ufungaji wa mabao katika kila mchezo ambao wengi tumeona mabao yao mengi yanatokea ndani ya box, maana yake wanazifikia timu pinzani ndani ya box. Je, mechi ikiwa imezuiliwa katikati, timu zote zimejitahidi kufanya mid block, je, hawatafika kwenye maboksi? Maana yake mechi yetu tutakwenda dakika 90 bila bila, sisi hatujui, wao ndio watatupa majibu. Lakini hata namna yao ya kuzuia mabao, namna wanavyokamata kwenye transition, maana yake transition ni pale ambapo wewe ulikuwa na umiliki wa mpira, umefosiwa, wamekufosi uupoteze, alafu pale move imeenda kuzaliwa bao baada ya wewe kuupoteza mpira, wamejiandaa kwa kiwango gani?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hapo tunasubiri dakika 90 za Novemba 5, wa Hispaniola wanasema think de Novembro, kuona namna ambavyo watatuletea kile ambacho wamekifanya kama experiment yao katika maabara zao.
Ndio.
Sisi.
Nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Zaneti.
Ndio, na mimi sina la ziada, nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akajiunge na shule hiyo, tayari imeshaanza kupokea vijana wanaohitaji kuhamia kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na udahili unafanyika shuleni Kibaha huko mkoani Pwani. Sullivan Provost kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mpeleke mwanao akajiunge na shule ya washindi, maana Sullivan Provost bwana inamtengeneza kijana wako kuwa baba bora zaidi. Na cha kuongeza nikiwa na Shana Godlisten Muro bwana, Sullivan Provost ina vionjo mbalimbali, maana shule inafundisha pia lugha ya Kichina, inafundisha pia music, inafundisha kilimo, biashara na masomo mengine kadha wa kadha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mtoto anapokwenda Sullivan Provost ni kama amepata bahati ya kuandaliwa kuwa baba bora wa baadaye.
Na kama sisi wanavyofahamu, watoto wanasoma, kuna wapo dreams zao kubwa, wana ndoto za kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Yes. Ni kweli.
Kuna uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na China.
Yes.
Hajui lugha ya Kichina, anaweza akawa watu wengi sana wafanyabiashara wakubwa wanakwenda China na hawafahamu Kichina na wanafanikiwa.
Ndio.
Lakini vipi kama unakwenda kule na lugha unaifahamu?
Unaifahamu, inakuwa vizuri zaidi.
Unaona kuwa ni advantage kubwa.
Ndio. Lakini kwa kuongezea pia shule na viwanja vya michezo, mpeleke mwanao akafanye mazoezi. Ikumbukwe mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Mimi naitwa Nicholas John, nimekupa habari njema kuhusiana na Sullivan Provost. Ilikuwa naye Godlisten Muro ni mwamba kweli kweli kwenye mathematics ya football, historia ya football, science ya football, psychology ya football, lakini bila kusahau statistics za football. Nyuma ya kamera yuko kijana mdogo mambo mengi kweli kweli, akili 800, anaitwa Brian James. Kwa heri.